Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata na Ibnu Umar radhiyallahu anhuma wanasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, la yantahiyanna aqwamu, na wakome watu, an wadi'ihim jum'ati, kuacha kuswali swala ya Ijumaa, au la yahtimanna Allahu ala kulubihim, au Allah subhanahu wa ta'ala atazigonga mihuri nyoyo zao, thumma la yakununna minal ghafilin, kisha watu hawa watakuwa katika watu walioghafilika, yani watu waliopotea. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika swala ya Ijumaa ni swala ambayo ina daraja tofauti na swala nyingine. Swala hii ni swala ambayo imepangiwa mambo mengi sana, ambayo Muislamu anatakiwa aipe uzito maalum, kwani siku ya Ijumaa ni siku tukufu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi hii ameonya kwamba watu na wakome wale ambao wana tabia ya kuacha kuswali swala ya Ijumaa wakadhani kwamba wataswali swala nyingine ya dhuhuri kwa wakati wanaotaka wao. Mtume anasema na wakome watu hawa, wakiendelea kufanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atazigonga mihuri nyoyo zao na watakuwa katika watu waliopotea. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kuswali swala zetu kwa wakati wake, na Allah atukubalie matendo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.